Asante sana bwana harusi Chief Bill. Unasema mlipokuwa kwenye kufundisha kwenye ile shule hivi kwenye nani video ile sasa ulipenda miguu yake? Hebu sema wazi hapa. Ili wazazi wa bibi harusi na wenyewe wasikie. Maana mtu kapendwa miguu jamani. Huu ndio muda mwafaka kuangalia wewe miguu yako jamani. Unaona mambo mazito eh?
Ndiyo, mke wangu ana miguu mizuri ilinivutia.
Ai. Jamani, huu ndio muda wewe sasa kama umeoa kuwa na mawazo. Maana mke wako akana nani tunasema anatembelea mikono. Umesema? Maana kuna bibi harusi wengine wakiwa wanatembea hivi kama wamepiga sarakasi wanatembelea mikono. Kwa hiyo miguu hasa. Hapo bibi harusi ukapenda nini?
Macho.
Oh. Bwana harusi kwani una taarifa kama una macho mazuri? Ah, maana macho yalikuwa mazuri. Maana sio kwa bwana harusi macho kama nani, tochi imefunguliwa. Eh? Unaangalia jicho unatoa kama unataka kukata roho. Toa jicho kidogo maana unaangalia kidogo kama unaimba kidogo kama nani. Sasa bibi harusi ulimwambia?
Hapana.
Oh. Ila tu ulikuwa unafurahi ukimwona.
Nikimwona najisikia furaha.
Ah. Sasa wewe kuhusu miguu yake ulimwambia?
Mimi nilimwambia.
Yaani ulianzaje wewe? Ilikuwa wapi? Ulikuwa umeenda kula pale au ulikuwa umekaa ama ilitokea tu?
Ilikuwa nyuma ya darasa, darasa ambalo alikuwa anatumia kama ofisi yetu sisi.
Ah.
Tulikuwa tumekaa walimu wote pale. Alafu nikamwambia kwamba da, wewe una miguu mizuri kweli, yani imenivutia.
Mbele ya walimu wengine.
Mbele ya wote.
Unajua bwana harusi una confidence sana wewe. Kwa kama miguu umeelewa. Bibi harusi ulivyoambiwa hivyo ukajisikiaje?
Najisikia vizuri tu.
Oh. Maana ukiambiwa una miguu mizuri unaangalia chini. Unajua hata kama unajua hali ya kwamba unajua sio unakuwa membamba. Kiasi ambacho hata ukaenda club hivi ukaingia, yule bouncer anakusimamisha. Ah bwana, turuhusu kuingia na miwa. Turuhusu kuingia na miwa. Maana na mtu kama ana spoko za basikeli. Sasa mtoto mkuu nao. Amfanya hivi. Ema. Sasa bibi harusi anaonyesha sasa. Chiki chiki watu wanapoangalia, unajua bibi harusi nini?